On the mic, MC Kato Kisha.
Ni mwaka gani ambapo kwa mara ya kwanza Malcolm anakuambia mama, bwana, mimi nadhani nina mchumba sasa?
Mwaka siwezi kukumbuka vizuri, lakini hao walikuwa chuoni. Kwa hiyo nafikiri ulikuwa mwaka ule wa kwanza. Naona watu walivyokutana tu hapo chuoni, kila mtu akawa anamvizia mwenzie.
Aha.
Ndio hapo sasa imepita pita miaka kidogo mpaka sasa hivi wamekuwa wanafanya kazi, wako kazini kama miaka miwili au
Wow.
Mmoja huu wa pili. Kwa hiyo ni kama safari ya miaka mitatu.
Kwa hiyo inaonekana aha, kwa maana yake 7 good years.
Saba. Saba. Wow.
Makofi jamani tafadhali.
Yeah, saba.
Miaka 7 sio mchezo dunia sasa. Miaka 7 tunashuhudia watu wanapishana katikati.
Yeah. Kwa sababu MC ni sawa, mi kumbukumbu sio nzuri sana. Ni miaka 7 kwa sababu hata marehemu baba alimfahamu Salome.
Wow.
Na alimpasisha. Kwa hiyo alipiga tiki.
Alipiga tiki.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi na huyu binti, tunampenda sana.
Amina, amina. Asante sana Mama Kivo.
Asa.
Na wewe swali lako la kwanza kwa Malcolm wakati anakuletea kwamba mama, mimi nimepata kijana hapo chuo anaitwa Salome. Swali lako la kwanza au nini matamanio yako, ulikuwa unatamani kufahamu nini kutoka katika hiyo mada ambayo anakuletea sasa Malcolm?
Salome, I mean Malcolm wakati ananiambia kwa mara ya kwanza, aliniambia wamekutana chuoni na nikasema je, naye ni mtumishi kama wewe? Akaniambia ndio. Basi pale sikuwa na kigugumizi tena, nikasema hii basi hii iko vizuri, imekaa vizuri.
Imekaa vizuri kwamba
Imekaa vizuri. Kwa hiyo nikamuomba tu labda niletee hata kwa kificho ficho tu nimchungue. Kwanza zianza picha, nikawa naangalia picha nasema kweli haka kabinti kanafaa kazuri. Baadaye nikasema basi mlete nimchungulie kidogo. Maanake usije nani mbuzi kwenye junia.
Goje gunia.
Kwa hiyo alipomleta physically nikamwangalia nikasema kwa kweli anatufaa.
Anatufaa.
Ya, ni mtoto ana hekima, ana adabu, ni mpole, ana upendo. Kwa hiyo nampenda huyu mtoto kwa kweli.
Amina. Asante sana. Mungu akubariki sana kwa kuweza kubarikia Salome, akakubariki na wengine na wengine na wengine.
Asante. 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 Amen.
Ni kitu gani ambacho Salome anaweza akawa akifahamu kutoka kwa Malcolm? Umeishi na Malcolm muda mrefu, unamfahamu vyema kabisa. Kama kuna siri moja ambayo unaweza ukamuibia Salome kuhusiana na Malcolm, inawezekana kuna vingi havifahamu, ila kuna kikubwa ambacho kama mama unasema Malcolm mwanangu yuko hivi.
Malcolm ni mkimya lakini ni mkali. Yaani yuko straightforward. Hana hii kupindisha pindisha. Kwa hiyo yani hiyo ndio nikupe siri moja kama ulikuwa hujaigundua, lakini nafikiri umeigundua. Yeye hawezi kumchokonoa mtu, lakini mtu akimchokoza kwa kweli mwanangu ni mkali. Hata mimi huwa namuogopa kikasirika. Lakini kwa sababu ni mtumishi, ule ukali wake unakuwa ya anakasirika, afu saa hiyo hiyo anaanza tena kunibembeleza, basi bwana we rafiki yangu nini.
Unapoa kidogo.
Na ni rafiki yangu kweli Malcolm.
Wow.
Yeah.
Na nadhani ni kweli hiyo sifa, na maana ulivyotaja tu nimesikia hapa Salome anasema kabisa.
Kabisa. Anamfahamu vizuri.
Asante sana, tafadhali makofi mengi kwa ajili ya Mama Kivo. Asante sana mama kwa kuweza kutulelea kijana. Tafadhali DJ msindikize hivyo mama, msindikize mama nyumbani.
MC Katoki.
Asante sana.